Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Imekuwa ni kawaida sana kwa msanii huyu Diamond Platnumz wakati mwingine kuamua kujibu vile ambavyo inampasa kujibu, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu zaidi kumweleza mtu na kuelewa kile kitu ambacho kimetokea au kile kitu ambacho kinaendelea, na ndivyo ambapo msanii huyu huamua kujibu pasipo kujali kwamba watu watafikiria nini. Lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kufunguka sasa kile kitu ambacho kinaendelea mitandaoni, kwa sababu ameona isiwe kero zaidi kwa kile ambacho watu wanakizungumza. Lakini kabla hatujaendelea, naweza nikasema kwamba mtazamaji na mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, kitu pekee ambacho unaweza ukafanya kwa sasa kwa embe bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utatani on kwa maana ya notification, ili uweze kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia mara moja. Matukio Online TV ni sehemu pekee ambayo wewe unaweza ukapata taarifa hizi kwa wakati muafaka kabisa. E bwana, swala kubwa limekuwa likizungumzwa kuhusiana na nguli huyu wa Bongo Flava. Wakati mwingine wamekuwa wakiingizia masuala yake ya mahusiano na pia vile vile na masuala ya kazi, jambo ambalo limekuwa ni gumu zaidi, na mimi naweza nikasema mtu ambaye hufanya kazi kwa ugumu au anayepitia changamoto nyingi zaidi katika ufanyaji wake wa kazi ni msanii au muigizaji. Licha kwamba wote ni wasanii, lakini una mmoja msanii wa muziki, lakini mwingine msanii wa maigizo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema hawa watu wamekuwa wakipitia nyakati ngumu zaidi, kwa sababu wakati mwingine masuala ya kazi yanaweza yakagombanisha familia yako, pia vile vile hata wakati mwingine yakaachanisha ndoa yako. Nakupa mfano ulio hai kabisa. Hivi karibuni tuliona mmoja vijana ambao wakiwa wanahudumu ndani ya record label WCB Rayvanny, ambapo penzi lake lilikuwa matatani zaidi katika hatua za mwisho kabisa kuweza kuvunjika kwa penzi hilo, isipokuwa jitihada na kudra zake Mwenyezi Mungu, ambapo zimeweza kurudisha penzi hilo na kuwa hai tena kutoka kuwa katika kufa kwa penzi hilo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz Simba katika video yake ya Jeje alionekana mlimbwende ambaye alikuwa ni video queen ndani ya video hiyo, na alifanya poa kabisa katika kucheza sehemu zake zote ambazo alikuwa akipaswa kufanya vile, kwa sababu naye alikuwa moja ya sehemu ya kazi. Kwa hivyo naweza nikasema alipaswa kufanya vile, lakini mwisho wa siku ilikuja kuonekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimtumia mwanadada huyo kwenye masuala mazima ya mahusiano, na hapo ndipo ambapo tatizo kubwa ambapo lilikuja na kuonekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na mwanadada huyo. Lakini swala kubwa ambapo lilikuja kuonekana kwamba pia ni tatizo pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa na show nchini Marekani, lakini mwanadada huyo ambaye alikuwa akifanya vyema kabisa katika ngoma ile ya Jeje ya Diamond Platnumz alielekea naye huko Marekani. Na moja ya vitu ambavyo vilikuja kushangaza pale ambapo mwanadada huyo alikuwa bega kwa bega na moja ya madancers wa WCB, hapa namzungumzia Mose Iyobo, na watu hata kuzungumza na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz ameamua kumkabidhi Mose Iyobo jukumu hilo la kuweza kuwa karibu na mlimbwende huyo ili asiweze kuwa mpweke zaidi, kwa sababu wakati mwingine kamera zinakuwa makini zaidi kumulika kila ambalo analifanya Diamond Platnumz. Kwa hivyo kuua so wakati mwingine ni vyema mwanadada yule angeweza kupoa au kutulia na moja ya madancers ambao wanaaminika na wenye ukaribu wa hali ya juu zaidi na msanii huyo Diamond Platnumz. Lakini baada ya taarifa hizo ndipo ambapo swala zima la Tanasha Donna lilikuja kutokea na kuonekana Tanasha Donna ameamua kutimkia zake nchini Kenya ambako ndiko nyumbani kwao, ikisemekana kabisa kwamba wawili hao penzi lao ameingia jini mkatakamba na kufanya hivyo, na wawili hao kuonekana moja kwa moja si wapenzi tena, licha ya kwamba ni wazazi wa mtoto mmoja Nasibu Junior JR. Lakini mimi naweza nikasema mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini wakati mwingine tunapaswa kuheshimu ile kazi ya mtu, kwa sababu Diamond Platnumz leo hii amekuwa ni moja ya watu ambao wameajiri vijana wengi zaidi, kwa sababu vijana wengi wanafanya kazi au wanaishi kupitia mziki ambao wanaufanya Diamond Platnumz. Hata kama bado hujaajiliwa na nguli huyu wa Bongo Flava, lakini unafanya kazi au unafanya chochote kile kuhusiana na yeye, amini kabisa kwamba unaishi kupitia muziki wake. Huyo ndiye Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku ameamua kufunguka, na moja ya vitu ambavyo amefunguka na kusema kwamba hawezi kupangiwa na mtu, kwa sababu swala la kazi ndilo Ambalo analiheshimu kuliko kitu chochote kile. Bila kazi hakuna mtu ambaye angemfahamu Diamond Platnumz. Pia bila kazi hakuna mtu ambaye atampenda Diamond Platnumz. Lakini ukija kufuatilia pia ukweli ni kwamba bila kazi Diamond Platnumz si chochote, kwa sababu hata walimbwende ambao amekuwa nao na ambao ameweza kupata nao watoto wangeweza kumbwaga. Huo ndio ukweli. Swala la yeye kufanya kazi ndilo ambalo linampa heshima mjini, pia vile vile linaloweza kufanya kila mwanadada aweze kutamani leo hii kuwa na nguli huyu wa Bongo Flava, Nasibu Abduli. Nasibu Abduli amekuwa akifanya poa kabisa kwenye masuala mazima ya muziki, ambapo anaipeperusha vyema kabisa bendera ya nchi yetu ya Tanzania nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mimi namkubali, namuita Simba, wengine wanamuita Diamond Platnumz, wengine wanamuita Nasibu Abduli, wengine wanamuita A Boy from Tandale. Kwa hivyo yote hayo ni majina yake. Anapaswa kupewa stahili, anapaswa kupewa heshima, na kwa sababu ndiye msanii ambaye anafanya poa zaidi. Nini maoni yako kwa kile ambacho amekizungumza kwamba hawezi kupangiwa na mtu kwenye swala zima la kazi na yeye anaheshimu kazi yake? Drop comment yako sehemu ya comment section, tutakomentisha kinoma noma. Lakini kwa mbe bado huja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.